DW Habari za Afrika.
Nairobi. Madaktari nchini Kenya wamesimamisha utoaji wa huduma za dharura kwenye hospitali za umma hii leo, wakati mgomo wao wa nchi nzima ukiingia wiki ya pili sasa. Maelfu ya madaktari wamekaa mbali na hospitali tangu Alhamisi iliyopita kufuatia madai ya mishahara na mazingira duni ya kazi, licha ya mahakama kuitaka wizara ya afya kufanya mazungumzo na madaktari hao. Katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini Kenya KMPDU, Dr. Davji Bhimji amesema madaktari wataendeleza mgomo wao na kusitisha huduma za dharura walizokuwa wanazitoa kwa sababu serikali haionyeshi juhudi yoyote ya kusuluhisha mzozo huo wa kazi. Waziri wa afya Susan Nakhumicha amekiambia kituo cha televisheni cha nchini humo cha KTN hapo jana kwamba tayari ameziagiza hospitali mbili za rufaa kuwapa mafunzo madaktari watakaoziba pengo la wenzao wanaogoma. New York. Vita vya karibu mwaka mmoja nchini Sudan vinatishia kulitumbukiza taifa hilo kwenye mzozo mkubwa kabisa wa njaa ambao haujashuhudiwa ulimwenguni, katika wakati ambapo kuna ongezeko la visa vya utapiamlo vilivyosababisha vifo vya watoto. Mkurugenzi wa operesheni za kiutu za Umoja wa Mataifa Edem Wosornu ameliambia Baraza la Usalama la umoja huo jana Jumatano kwamba tayari watu milioni 6 kati ya milioni 18 nchini Sudan wanakabiliwa na ukosefu wa chakula na baadhi ya maeneo ya magharibi mwa Darfur pia yakitishiwa na viwango vya juu vya njaa ifikapo mwezi Mei. Amesema tathmini ya karibuni inaonyesha mtoto mmoja hufariki kila baada ya masaa 2 katika kambi ya Zamzam huko El Fasher, Darfur Kaskazini, na pengine katika wiki na miezi michache ijayo watoto 222,000 huenda wakafa kutokana na utapiamlo. Juba. Watu 15 akiwemo mkuu wa mkoa wamefariki dunia wakati msafara wao ulipovamiwa kwenye mkoa wa mashariki mwa Sudan Kusini wa Pibor karibu na mpaka wa Ethiopia. Waziri wa habari wa mkoa huo Abraham Kelang amesema kuwa vijana wanaoshukiwa kuwa na silaha kutoka kabila ya Anyuak kwenye kaunti ya Pochala waliuvamia msafara huo siku ya Jumanne. Sababu ya shambulio hilo haikufahamika mara moja, lakini Kelang alimshutumu kamishna wa zamani ambaye alitimuliwa kutoka wadhifa wake katika kaunti ya Pochala kwa kuwachochea vijana wa Anyuak. Mapigano kati ya makundi hasimu ya kikabila nchini Sudan Kusini huzuka mara kwa mara, mara nyingi yakichochewa na wizi wa ng'ombe na mizozo juu ya maliasili au kulipa kisasi wa mashambulizi yaliyopita. Jamii nyingi zinazozozana nchini Sudan Kusini zimejihami kwa silaha baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 5. N'Djamena. Mapigano kati ya jamii mbili yamesababisha vifo vya karibu watu 42 mashariki mwa Chad, wizara ya usalama wa umma imesema katika jimbo hilo linalokumbwa na makabiliano miongoni mwa makundi hayo yanayozozania ardhi. Wizara hiyo hata hivyo haikutaja kundi gani hasa lililohusika kwenye makabiliano, lakini eneo hilo kame mara kadha limejikuta katika mapambano kati ya wakulima ambao huishi kwenye eneo hilo na wafugaji wanaohamahama ama makundi mengine. Wizara hiyo imesema kwenye taarifa yake kwamba watu 175 walikamatwa kufuatia mapigano hayo. Na hatimaye Johannesburg. Eswatini imepata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Somalia jana katika mechi ya kwanza ya kufuzu kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2025 nchini Morocco. Mshambuliaji Sabelo Ndzinisa alipachika magoli mawili kati ya matatu yaliyoipatia ushindi Eswatini. Ndzinisa, mshambuliaji mwenye umri wa miaka 32 kutoka klabu ya Green Mamba ya taifa hilo la kifalme la kusini mwa Afrika, aliitikisa nyavu baada ya dakika 32 na kufunga bao jingine katika muda wa majeruhi wa kipindi cha kwanza. Matokeo hayo ya mkondo wa kwanza yanamaanisha kuwa Eswatini wana nafasi ya kutinga hatua ya makundi baada ya mechi ya marudiano katika mji wa Mbombela nchini Afrika Kusini siku ya Jumanne. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.